Bana, shout out kwa Wasafi TV na Wasafi FM kwa show kubwa ambazo wanazifanya kupitia Wasafi Festival 2023. It's crazy, it's amazing man. Ukiacha comments ambazo tunakutana nazo kwenye Instagram pale ambapo tunaposti show zao, let's just be real for a minute na kusema kwamba wanajituma sana kwenye ubunifu, wamejituma sana pia kwenye kuhakikisha kwamba wana manage time. Time management is very important, so wanaanza mapema na kumaliza kabla watu hawajachoka. Hii ni kutokana of course na experience ambayo wamekuwa nayo ya kufanya matamasha mengi. Viingilio pia vimekuwa very affordable, kitu ambacho ni muhimu zaidi sasa hivi kwa sasa Tanzania. Mashabiki wengi ambao wanapenda kwenda kwenye matamasha ya muziki wanataka pia kuwa na uwezo wa kuafford kulipia tickets, at the same time kununua drinks, na kama kutoka kuna chakula kwenye hizo show basi waweze kununua chakula pia, as long as wana have a good time, right? So turudi kwenye ubunifu. Toka event ya kwanza, toka show ya kwanza, toka festival ya kwanza walivyoondoka Dar es Salaam kuanza kufanya tour ya Wasafi Festival mwaka 2023, wamekuwa wakitupa bonge moja la surprise kwenye TV na online kutokana na entrance za show zao, mavazi, ubunifu, performances, hype pamoja na energy ambayo wamekuwa nayo wasanii wote ambao wanafanya Wasafi Festival 2023. This is amazing. Let's just be real, I say. Kwanza tusifike kwanza kwenye masuala ya ubunifu, tuanze na energy and hype. Wasanii wana energy, wana hype, so it means wako very motivated kuperform kwenye show za Wasafi. At the same time wanavaa na kupendeza na kuonekana kwamba they wanna be there. Unajua sometimes msanii anaweza kawa yuko on stage na perform, but ukimwangalia unasema huyu jamaa yuko hapa kumaliza tu muda wake. He doesn't wanna be here. Either hajalipwa vizuri au amechoka. But ukiangalia nyuso za wasanii na ile hype ambayo wamekuwa nayo wakati wana perform kwenye festival ya Wasafi mwaka 2023, so far those guys, they wanna perform, they wanna be there na wanataka kurepresent. Hilo la kwanza. La pili, wanavaa jinsi ambavyo wanatakiwa kuvaa. They are creative, wana design mavazi yao na muonekano wao vizuri. So kila msanii yuko tofauti, sio t-shirt na jeans kila siku. Na sound pia wana deserve credit wale wote ambao wana set ile stage na kutayarisha sound itoke vizuri kwa ajili ya show, lakini pia kwa ajili ya kuposti baadaye online, kwa sababu unaweza ukapatia sound vizuri sana kwenye stage, lakini tunavyosikia sisi kwenye TV au tunavyoipata online inakuwa so vizuri. But so far Wasafi wameweza kufanikiwa kwenye system zote hizo mbili. So for that tunawapa shout out sana. Shout out to Tuddy Thomas doing his thing. Na jambo lingine sasa kwenye ubunifu na entrance, pale ambapo wasanii wanaanza kuingia kwenye stage, wanaingia kwa style tofauti. Kila mkoa wanapoenda wanaingia kwa style tofauti, na ubunifu wao una gharama. Usije kadhani zile stages wanazozitengeneza, yale mavazi wanayovaa, zile acting, wale watu ambao wanawaleta waje kuwasupport wakati wa entrance zao ni bure tu. No, wanagharamia zile entrance. That is money spent on a show. So zile pesa ambazo wasanii wanalipwa kwa ajili ya performance wanazirudisha tena, wanaziinvest kwenye performance zao ili jambo litoke vizuri. So for that lazima tuwape credit. Nimeona kupitia Wasafi TV via IG yao wameposti baadhi ya comments watu wakidai kwamba wanalipa pesa ndogo sana kwa kitu wanachokipata, and that is true. Hii comment moja inasema mbona show kubwa kiingilio kidogo. Kuna comment nyingine hapa inasema kwa ubunifu wa mwaka huu hadi sasa Wasafi Festival siwadai. Na hii nyingine inasema hivi BASATA wanaona hii ni kinyume na sheria kabisa, kiingilio kidogo sana wanatoa hao. Mimi sijapenda. Utagundua kwamba watu wameridhika na kitu ambacho wanakiona kiasi cha kwamba wameanza kulalamika kwamba show ni kubwa kuliko viingilio. For this tunawapa shout out Wasafi FM, Wasafi TV, Diamond Platnumz team yake. Shout out to everybody ambaye amekuwa akifanya hili jambo, na kama ambavyo unagundua hawajisifu sana, they're just doing their thing. Hawajisifu kama ambavyo wanasema kwamba wao ni watu wa vitendo zaidi kuliko maneno. Ukiangalia Wasafi Festival mwaka 2023, they proving it.